Kutoka mkoani Kigoma ni Lake Tanganyika, ni mchezo wa Ligi Kuu Tanzania Bara ambapo timu ya Mashujaa itaenda kuwakaribisha Wekundu Msimbazi Simba siku ya kesho tarehe 3 ya mwezi wa pili mwaka 2024. Kikosi cha Simba kikifanya mazoezi ya mwisho hapa mkoani Kigoma na wapo katika maandalizi ya kujiandaa kuelekea mchezo wa kesho. Na kama unavyotazama, hao ni wachezaji wa klabu ya Simba wakifanya mazoezi ya kujiandaa siku ya kesho kuelekea katika mchezo wao wa Ligi Kuu Tanzania Bara. Huu ni mchezo wa kiporo. Simba walipaswa kucheza na Mashujaa mawiki kadhaa yaliyoweza kupita, lakini kutokana na sababu zilizokuwa nje ya uwezo wao, ndipo bodi ya ligi TPLB iliweza kutoa ratiba ya maana kwamba mchezo ulipelekwa mbele kutokana na majukumu ya klabu ya Simba kushiriki michuano ya klabu bingwa barani Afrika. Kwa sababu hizo, kesho ndio itakuwa siku rasmi na mchezo huo ulipangwa ufanyike siku ya kesho, lakini hapa ni mkoani Kigoma na Wekundu wa Msimbazi Simba wakifanya mazoezi ya mwisho, lakini surprise iliyokuwa imewashtua wengi mashabiki na wadau walioweza kuhudhuria kuja kuyatazama mazoezi haya ya Wekundu wa Msimbazi Simba ni kumuona Chota Clatous Chama katika majukumu haya ya kufanya mazoezi, na kama unavyomtazama Chama yule pale akiwa anafanya mazoezi akijumuika na wachezaji wenzie, na hukumbuke ya kwamba Chama alikuwa nje kutokana na matatizo ya bodi ya uongozi wa ligi, benchi la ufundi kusemekana kwamba ni mtovu wa nidhamu, ndipo kamati ya maadili ya klabu ya Simba wakasema kwamba tutakuja kutoa hukumu na kumpa adhabu Chota Clatous Chama, lakini hilo limekuwa kimya muda mrefu. Lakini siku za hivi karibuni zilisikika ama zilisemekana taarifa kutoka ndani ya uongozi wa klabu ya Simba kwa maana kwamba wameenda kumsamehe Chota Clatous Chama na wameweza kumrudisha kikosini, na ile adhabu ambayo alipaswa kupewa Chota Clatous Chama haitakuwepo tena. Lakini pia Chama alikuwepo kule katika timu ya taifa ya Zambia huku akitekeleza majukumu ya timu ya taifa, na baada ya hapo sasa Chama walipoweza kutolewa huku katika michuano ya AFCON iliyokuwa ikifanyika kule Ivory Coast, ndipo Chota Clatous Chama karejea nchini Tanzania, na hivi sasa ninavyozungumza, na kama unavyomtazama Chota Clatous Chama huyo hapo akiwa anafanya mazoezi na wachezaji wenzie. Lakini mpaka hivi sasa wachezaji ambao waliokosekana kwenye kikosi hiko cha Simba ni Henock Inonga Baka akiwa katika majukumu ya timu yake ya taifa ya DR Congo kule Ivory Coast, lakini asilimia zote za wachezaji ambao waliokuwa wametoka katika michuano hiyo ya AFCON wamesharejea kikosini na wapo tayari kabisa kwenda kutekeleza majukumu ya kocha Abdulhaki Benchikha. Lakini ni swali moja tu, je, kesho kwenye mchezo huo Chota Clatous Chama atakuwepo ama atakuwa ni miongoni mwa wachezaji ambao watakaoenda kuiwakilisha klabu ya Simba kwenye mchezo huo wa Ligi Kuu Tanzania Bara, ambapo Mashujaa wataenda kuwakaribisha Wekundu wa Msimbazi Simba, mfalme wa mwituni hawa. Mchezo huo utaenda kupigwa pale katika uwanja wa Lake Tanganyika mkoani Kigoma majira ya saa 10 kamili za jioni. Tusubiri na tungoje kuona kile ambacho atakachoenda kukifanya kocha Abdulhaki Benchikha katika uwanja huo wa Lake Tanganyika. Lakini wachezaji wote waliokuwa wamerudi kwenye majukumu ya timu ya taifa wameshaweza kuongezwa katika kikosi na wakiwa wanafanya sasa mazoezi na kujiandaa kwa ubora zaidi na kusubiri maagizo ya kocha Abdul Haki Benchikha. Kile ambacho atakachokisema basi wachezaji wao watakuwa radhi kabisa kukifanya kile ambacho kocha anachokihitaji kifanyike katika mchezo huo. Siku ya juzi Simba waliweza kucheza mchezo wa kombe la Azam Sports Federation na Simba waliweza kupata ushindi wa magoli 4-0 dhidi ya Tembo Football Club kutoka pale mkoani Tabora. Lakini kesho ni mchezo wa Ligi Kuu Tanzania Bara, ni mchezo ambao Mashujaa wanasema kwamba hapa ni uwanja wa Lake Tanganyika, kila atakayekuja hapa hatoki. Na kiukweli ukitazama tu uwanja na jiografia ya uwanja wa Lake Tanganyika, Simba wana historia kubwa sana. Waliweza kumfunga Dar es Salaam Young Africa ni mchezo wa nusu fainali katika uwanja huu wa Lake Tanganyika, mchezo ambao ulifanyika hapa na Simba waliweza kupata ushindi wa goli 1, goli la Tadeo Lwanga free header aliweza kuipachika Dar es Salaam Young African katika uwanja huu, na huo ndio utakuwa mchezo wao wa mwisho kabla ya kesho kuingia dimbani kwenda kucheza na Mashujaa. Hiyo ndio historia. Mchezo wao wa mwisho Simba waliweza kucheza na mtani wao Dar es Salaam Young African kombe la Azam Sports Federation, na Simba waliweza kuibuka na goli 1-0, goli likifungwa na Tadeo Lwanga. Kwa hiyo hiyo ni historia fupi, na mara ya mwisho Simba kutoka hapa mkoani Kigoma, na wao wakiweza kupata ushindi wakiwafunga watani wao Dar es Salaam Young African. Kwa minajili hiyo, Simba wana historia kubwa sana katika uwanja huu na wanaojua kiundani zaidi, ingawa baadhi ya wachezaji asilimia zote waliokuwa wakicheza ule mchezo kwa hivi sasa hawapo tena. Wachezaji waliobaki kwenye ule mchezo wa mwisho katika uwanja huu wa Lake Tanganyika ni Shomari Kapombe, Mohamed Hussein Shabalala, Aishi Salum Manula pamoja na Chota Clatous Chama, Muzamiru Yasin. Hao ndio wachezaji ambao waliokuwa waliobakia kwenye kikosi hiko cha Simba ambao waliocheza mara ya mwisho katika uwanja huu wa Lake Tanganyika. Lakini kama unavyotazama, hao ni wachezaji wa Simba wakifanya mazoezi asubuhi hii ya leo kuelekea mchezo wa kesho, ambapo Simba wataenda kucheza mchezo wa Ligi Kuu Tanzania Bara, mchezo ambao utaenda kupigwa pale majira ya saa 10 kamili katika uwanja wa Lake Tanganyika. Hapa Simba wakiwa wanapasha pasha misuli kidogo na kuweka mwili sawa kwa ajili ya kuweka maandalizi bora na kuweka miili yao kuwa sawa kabisa kuelekea mchezo huo wa kesho. Hii ni Ink Media, popote pale ulipo Tanzania na ukiwa nje ya mipaka Tanzania, tufollow kupitia Facebook, Twitter na Instagram. Kote huko tunapatikana kupitia Ink Media TZ. Tuko hapa mkoani Kigoma kwa ajili ya kukusogezea habari zote zinazotokea hapa kuelekea mchezo wa kesho, ambapo Simba watakaribishwa dhidi ya Mashujaa, mchezo wa Ligi Kuu Tanzania Bara, mchezo ambao uliokuwa ukiota mbawa siku zote, sasa umetimia. Tarehe 3 itakuwa ni tarehe sahihi ya Mashujaa kwenda kuwakaribisha mfalme wa mwituni wekundu wa Msimbazi, Simba, Simba Sports Club katika uwanja wa Lake Tanganyika. Nani ambaye atakayekusanya ama atakayetoka na alama 3 ama alama moja moja ama moja ataweza kukubali kufungwa kengere? Tusubiri dakika 90 ambazo zitakuja kuja kuamua mchezo huo, nani ambaye atakayetoka na alama 3 kuelekea mchezo huo. Lakini hata Mashujaa nao pia wamejipanga na wamejidhatiti kusema kwamba tuko tayari kwenda kumvaa wekundu wa Msimbazi Simba. Hakika hana chochote kile ambacho sisi tutakachoweza kupeleka sababu ya sisi kukosa ushindi siku ya kesho. Hayo niyo maneno ya Mashujaa, wanasema kwamba hawana sababu ya kukosa hizo alama 3 kuelekea mchezo huo wa kesho. Mimi ni nani niweze kukataa maneno yao? Tusubiri dakika 90 za mchezo kutamatika kutoka mkoani Kigoma. Mimi naitwa Zaidu Abdul Masudi, au unaweza kuniita mpekuzi.com. Hii ni Ink Media. Chao.